حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم. نحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, hatuna budi ndugu zangu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha na kutuwafikia sisi kuipata miezi mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kwenye Qur'ani akisema, minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 ya Kiislamu ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu sana, na tuko ndani ya mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, Dhulqa'da hunu, kisha Dhulhijja, kisha na Muharram. Hii ni miezi mitatu ambayo kwamba imefuatana, kisha kuna mwezi wa Rajab ambao kwamba umekaa peke yake. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, usia ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza sana katika miezi kama hini kwenye Qur'ani alipotutajia akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hini msidhulumu nafsi zenu, mkazikosea mkaziingiza katika maangamivu, mkaziangamiza nafsi zenu wenyewe. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mazuri ambayo binadamu akijipamba nayo ataacha historia mzuri baada ya kuondoka kwake ulimwenguni ni kuzungumza maneno mazuri katika maisha yake. Hakikishe wanaomzunguka siku zote wasikie mazuri kutoka kwake. Na huu ndio usia ambao Mtume alayhi salatu wassalam ametuhusia katika hadithi aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, na aseme maneno mazuri, azungumze vizuri au anyamaze ikiwa hana ya kuzungumza mazuri. Haipendezi ikiwa kinywa cha Muislamu Kiwe kitakuwa ni kana kwamba ni industry ya matusi au industry ya maneno machafu. Awe atakachokizungumza kwake yeye watu watashika kichwa au kufunga midomo kwa kushangaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sifa nzuri sana ya mtu kujipamba nayo katika maisha yake ni kukaa awe azungumza maneno mazuri, awe azungumza maneno matamu ambayo kila atakayemsikiza atamani kumsikiza tena na tena, kuliko uwe ukizungumza watu watamani utanyamaza saa ngapi. Na namna hii ni alivyotuhusia Mtume katika hadithi, ndiyo namna mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote walivyoishi katika maisha yao, walikuwa wakizungumza maneno mazuri. Hata kwenye hali ya kuwa watu wazungumza kibaya, mitume walikuwa wakijilazimisha kutafuta kizuri kukizungumza, pamoja na kwamba kuna situation mbaya ambayo labda hakuna kizuri cha karibu kukizungumza. Tuambiwa katika historia alitoka Saidina Isa alayhi salam na wanafunzi wake mbele, wakakutana na mzoga wa mbwa. Walipouona ule mzoga wa mbwa, wale wanafunzi kila mmoja akashika pua akaanza kuzungumza aibu za ule mzoga. Wa kwanza akasema, angalia mzoga una harufu mbovu. Yule mwingine akasema, angalia mzoga mandhari yake machafu. Yani kila mmoja akawa amzungumza yule mbwa aliyekufa kwa kile cha aibu anachokiona. Nabiullah Isa alayhi salam yeye alipomwangalia yule mbwa akasema, lakini yote tisa meno yake meupe masafi. Kwa na sisi Waislamu nasi pia twafaa tuishi katika mazingira ya kuwa twazungumza vizuri, hata kama akiwa mtu hana zuri, mtafutie zuri la kumzungumzia, mtafutie zuri ambalo kwamba angalau utamsifu nalo. Na miongoni mwa mazuri ya kuzungumza katika hii dunia, ndugu zangu, ni kuata usia mwema. Wewe ni ndugu mkubwa katika familia, hakikisha unawahusia ndugu zako wadogo maneno mazuri. Wewe ni baba katika familia, hakikisha watoto wako wahusia maneno mazuri, waishi nayo. Wenyewe wakwambia darbatun bilkalami aqwa min darbatin bisayf, siku zote lile pigo la neno lina nguvu zaidi na laumiza hata kuliko pigo la upanga. Aweza ukaambiwa neno wewe zito, neno lile ukakaa nalo miaka 10. Uende tu mahali shughulini, kisha mtu akwambia wewe naye mroho kweli, untoka kwenu huko mpaka hapo kuja kufuata wali. Ili neno utakaa nalo miaka mingapi katika maisha? Mtu na heshima zako, labda mtu na adabu zako, mtu na murua wako, mtu umejenga personality yako vizuri, mtu hajakwambia kwamba umetoka utokako umekuja hapa kuja kufuata sinia ya pilau. Neno zito utakalokaa nalo miaka na mikaka, kila ukimwona aliyekwambia utakuwa ulikumbuka ile neno. Si ndugu zangu, kinyume chake ni kwamba watu wakikaa wewe watazungumza mazuri watakayoyasikia kwako katika usia utakaowahusia. Ni baba, usia watoto wako maneno mema, wapendane, waishi kwa amani, sababu hakuna urathi mzuri katika maisha ya kuwatia watoto kama kuwata watoto wakiwa wapendane. Huu ni urathi mzuri na mkubwa zaidi kuliko uwatie mulku Suleiman, uwatie ufalme na mali nyingi, lakini wawe ni vita, hawamkuani, hawasalimiani, hawajuani, hawatembeleani. Kwa hiyo miongoni mwa jambo zuri zaidi la kufanya katika haya maisha ni kuzungumza na kuata usia mzuri kwa wale ambao kwamba wanakusikiliza au kukuangalia kama kiongozi wao. Na ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye alitutajia historia za wema waliotangulia, namna walivyoata usia kwa waliokuwa wamewazunguka. Saidina Ibrahim alayhi salam aliata usia, Saidina Yaqub alayhi salam aliata usia. Ukisoma kwenye Qur'ani utaona namna Saidina Yaqub alipokuwa akiwahusia watoto wake wakati wa kuondoka kwake ulimwenguni. Saidina Ibrahim naye pia alikuwa akiata usia kwa watoto wake kwa namna alivyowaambia kama Qur'ani ilivyotuashiria. Leo ndugu zangu wapendwa Waislamu, katika hutuba yetu tutaka tuangalie usia wa mmoja kati ya mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kile alichokwenda kuwahusia umma wake, ili na sisi kama namna walivyofaidika hao umma wa nabii huyo, sisi nasi pia tufaidike kwa maneno aliyosema nabii huyo kwa umma wake. Tuangalia usia wa Nabiiullah Yahya alayhi salam. Nabii Yahya na Nabiiullah Isa tuambiwa ni makazi Ni watoto wa makhala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume. Kuna mitume ni anbiya na kuna mitume ni ar-rusul. Kuna waliopewa vitabu na sheria na kuna ambao kwamba walikuja kutimiza sheria iliyopita. Ala kulli hal, hadithi ikitolewa na al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake na ameisahihisha hii hadithi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal hadithi ameitoa katika musnad yake. Ibn Khuzaima pia ameitoa, Al-Hakim katika mustadrak yake. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Harith ibn al-Harith al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume alisema katika hadithi kwa riwaya na mapokezi na tulivyoashiria, inna Allaha amara Yahya ibn Zakaria, hakika Mwenyezi Mungu alimwamrisha Yahya kijana cha Nabiullahi Zakaria bi khamsi kalimatin an ya'mala bihin, alimwamrisha akampa vilma vitano avifanyie kazi. Wa an ya'mura bani Israila an ya'malu bihinna, na pia Nabii Yahya awaamrishe Banu Israila wayafanyie kazi maneno hayo ambayo kwamba amempa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi yasema fakaannahu abtaa bihin, kana kwamba Saidina Yahya alichelewa. Faauha Allahu ila Isa, Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Saidina Isa alayhi salam. Saidina Isa historia yake yajulikanwa, ni nabii aliyezaliwa bila baba. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kilma chake tu cha kun ikawa fayakun. Na Mwenyezi Mungu hahitaji sababu ya kufanya jambo ambalo sisi tunahitaji sababu. Sisi mpaka tufike katika hatua tuzitakazo tunahitaji sababu za kutufikisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya mambo yake kwa uwezo wake bila sababu za kibinadamu tuzifikiriazo sisi. Mwanadamu afikirie ya kwamba lazima kupatikane baba na mama ndio kupatikaniwe mtoto. Mwenyezi Mungu hahitaji hilo. Amemuumba Saidina Adam bila baba bila mama. Akamuumba Saidina Isa alayhi salam bila baba. Ala kulli hal, akampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahi Saidina Isa, akamwambia imma an yublighahunna, ima ayafikilizishe hayo, au tublighahunna, au wewe Saidina Isa uyafikishe. Yahya amechelewa, sasa wewe Isa ima uyafikishe ama ayafikishe yeye Saidina Yahya. Faatahu Isa, Saidina Isa akamwendea Saidina Yahya, faqala lahu, akamwambia innaka umirta bi khamsi kalimatin an ta'mala bihin, Yahya umepewa wewe vilma vitano uvifanyie kazi, wa ta'mura bani Israila an ya'malu bihin, na uwaamrishe banu Israila wayafanyie kazi hayo. Fa imma an tublighahunna, ima uyafikishe haya ambayo Mwenyezi Mungu amekupa uyafikishe, wa imma an ublighahunna, ama mimi niyatwae niyafikishe baada yako. Faqala lahu ya ruha Allah, Saidina Yahya akamwambia Saidina Isa, ewe roho ya Mwenyezi Mungu, inni akhsha in sabaqtani an u'adhaba au yukhsafa bi. Saidina Yahya amwambia, nachelea, naogopa endapo utayatoa wewe haya maneno niliyopewa mimi na Mwenyezi Mungu ukayafikisha, huenda nikaadhibiwa mimi au huenda nikadidimizwa katika ardhi. Saidina Yahya achelea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuadhibiwa baada ya kupewa kazi ya kufikisha mahali akachelewa kufikisha. Mwambie akhsha, naogopa mimi ukinitangulia wewe kufikisha huu ujumbe, Mwenyezi Mungu akaniadhibu au akanididimiza katika ardhi. Sisi nasi ndugu zangu Waislamu, kila alokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia angalau hadithi moja, hakikisha hadithi hiyo waifanyia kazi kumfikishia mwingine, sababu huenda ukaadhibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukaipata adhabu kali kwake yeye, kwa sababu kuna jambo la dini ulilijua na hukulispread ukampa na mwingine. Kuna mahali mtu atamani labda hadithi moja, kuna mtu mahali atamani labda maneno mamoja, kuna mtu mahali atamani japo aya moja, kuna mtu mahali atamani neno la mwanazuoni moja tu Maisha yake mazima yabadilike yawe katika hali nzuri. Na si lazima neno hilo labda atafutwe shekhe, atafutwe mwanazuoni, labda neno hilo unalo wewe, labda neno hilo walijua wewe, labda neno hilo ulifikishiwa wewe na wewe umfikishie na mwingine. Basi sote hapa Waislamu, ndugu zangu, sisi ni maambasada wa Uislamu popote tutakapokuwa. Mtu akikuona auone Uislamu katika maisha yako. Mtu akikuona aone ile picha ya Uislamu ya kikweli katika maisha yako. Isiwe tu ni kanzu na kofia nyingi, lakini Uislamu hauko katika maisha yako. Mfano huo nikumbusha, kuna kijana alikwenda zake university. Kijana yule alipofika zake university moja katika university kubwa Kenya au duniani, akapambana na mtoto wa kike ambaye si Muislamu. Huyu kijana yeye ni Muislamu, akampenda yule kijana, yule msichana, na wakapendana. Lakini huyu kijana akamwambia yule msichana, mimi sitoweza kukuoa wewe mpaka ubadilishe dini yako uwe Muislamu. Yule msichana akakubali, akasema haina neno, kwa kuwa nakupenda niko tayari mimi kutoka kwenye Ukristo kuingia katika Uislamu, lakini nakuomba kabla sijaingia kwenye Uislamu, japo unipe vitabu vya Uislamu nianze kuusoma Uislamu kabla ya kuingia katika Uislamu. Yule bwana mbio akaenda akanunua vitabu kadha wa kadha vya historia ya dini, vya maisha ya watu wema, vya hadithi za Mtumi, historia za wake za Mtumi, historia kadha wa kadha na vya hukumu na maisha ya Kiislamu. Akaja akamletea yule msichana. Yule msichana akaanza kuvisoma vitabu, na kadri anavyokuwa kuvisoma, ghafla akaslimu, hata hakumshirikisha yule kijana. Akija university siku moja katika mabweni yao, muone yule msichana badilika mavazi, alikuwa na marasta ashayatoa, alikuwa na makucha makubwa ameyakata, yuwachunga swala zake, siku ya kufunga yuwafunga vizuri. Amuona ameingia katika Uislamu kadri alivyokuwa anausoma Uislamu. Zimeenda siku baadaye muuliza vipi, mwambia mimi bana, naona nimeukubali Uislamu lakini nimekukataa wewe kama mume wangu katika maisha yangu. Kivipi? Mwambia kwa sababu Uislamu nilousoma vitabuni sio nauona kwako. Vitabuni nimeuona Uislamu ni dini mzuri sana ya ajabu ambayo kwamba yamuongoza mwanadamu katika lolote alitakalo katika maisha yake. Akizitaka biashara, Uislamu ushampangia namna ya kupeleka biashara zake, namna gani atafaidika na namna gani hatopata hasara. Uislamu ushaniongoza mimi kuishi mpaka na mume ambaye labda namtarajia mbeleni, nitaishi na vipi na vipi nitaitengeza ndoa yangu iwe nzuri. Uislamu umeniongoza mimi katika vitabu kuona ya kwamba nitavaa vipi na nitaishi namna gani. Uislamu umeniongoza wazazi wangu wana haki gani kwangu na nina haki gani kwa wazazi wangu. Uislamu umenikataza vitu vingi, na vile vyote ulivyonikataza na viona uko navyo wavifanya, na unavyoniamrisha vyote naona wewe huvifanyi. Sasa wewe ni Muislamu kweli, lakini ni bodi tu ya Uislamu, una image tu ya Uislamu, lakini kiuhakika siuoni huu Uislamu nilousoma katika maisha yako. Kwa nimeridhia kwamba umenionesha njia, lakini ama ile ahadi yetu ya kwamba eti nije niwe mkeo, sioni kama wastahiki kwa mume wangu kwa namna nilivyousoma Uislamu, mume wa Kiislamu anavyofaa kuwa. Sasa Saidina Yahya alayhi salam amwambia Saidina Isa amwambia Saidina Yahya amwambia Saidina Isa, nachelea, ukitangulia wewe kuufikisha huu ujumbe Mwenyezi Mungu ataniadhibu, kwa sababu hii kazi ya kufikisha hili ilikuwa nimepewa mimi. Fajamaa Yahya bani Israil, Saidina Yahya akawakusanya wale banu Israil fi Baitul Maqdis, katika Baitul Maqdis Jerusalem pale akawakusanya, hatta mtala almasjid, mpaka msikiti ukajaa, wana wa Israeli wote wamekaa pale ndani. Hapo ndo utaona historia namna Baitul Maqdis kwamba ni nyumba ya Waislamu. Mayahudi kuingia tena katika nyumba ile na kujifanya kwamba ni kwao na kuzichukua ardhi zile tukufu. Sisi Baitul Maqdis kwetu ndio kibla cha kwanza. Kabla ya watu kuelekea Maka katika kuabudu kwenye swala zao, walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo ina historia kubwa sana ya kwamba ni kwetu, Baitul Maqdis ni yetu. Ala kulli hal, akawajaza katika Baitul Maqdis Banu Israil. Faqa'ada ala shurafat, Fahamida Allah wa athna alayhi, akakaa mahali juu akamsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala na akampelekea sifa zake. Thumma qala, kisha Sayyidina Yahya akasema kuambia Banu Israili, inna Allaha amarani bi khamsi kalimati, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi na vilma vitano. An a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna, mimi nivifanyie kazi na ameniamrisha na nyinyi niwape muvifanyie kazi vilma hivi. Wa awwaluhunna, kilma cha kwanza alichoniamrisha nacho Mola Subhanahu wa Ta'ala, an ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwaambie mumwabudu yeye peke yake na msimshirikishe na lolote. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote, lakini shirki ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakisamehi mtu endapo atadumu nacho katika maisha yake. Unajua mtu shirki huona labda ni kwenda kuchukua sijui zile vilinge vya mganga, sijui. Unajua kuna vitu vidogo sisi tunavidhania kwamba ni vidogo, lakini ni vikubwa sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vikatutia katika ushirikina. Ukiumwa na kichwa wewe wakimbilia Panadoli. Siku utakapoitakidi ya kwamba Panadoli ndio inayokupa pozo, ushafanya makosa. Mwenye pozo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile Panadoli ni sababu. Saidina Musa alipoumwa na jino, alipokwenda miqatu rabbihi, kutana na Mwenyezi, kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamshtakia kwamba aumwa na jino. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kwenye mti fulani, chukua majani yale yakamue maji yake, toneza kwenye jino utapoa. Saidina Isa akaenda kwenye ule mti alioagizwa, akaufinya finya, akatoa maji na akapoa katika maradhi yale ya jino lake. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa kupita, akaumwa tena jino Saidina Musa. Hakuenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akakimbilia kwenye ule mti, akauchukua, akaufinyanga, akatonesha. Kila akitonesha maumivu kayazidi mara mbili. Kila akitonesha maumivu yazidi mara mbili. Mwisho ilimbidi aende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mbona nimechukua ule mti natumia lakini bado? Ambia la, mara kwanza ulipokuja kwangu ulijua kwangu ndio kwenye pozo. Sasa leo umekosa kuja kwangu, enda kwenye mti. Huo mti na ukupe pozo. Huo mti na ukupoze. Mzazi usimsomeshe mwanao ya kwamba aje akusaidie baadaye. Somesha mwanangu huyu sijui, ndio utakuta mara nyingi tunaenda kuoa sisi, mzazi apiga hesabu yake ya tangu alipomsomesha mtoto nursery, baby class, akampeleka primary, alimpeleka wapi Fairfield, kwa tamu ilikuwa 35,000, alipomtoa pale akampeleka Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa kwa mwaka ilikuwa sijui shilingi 100,000, akapiga mahesabu yake ya miaka 4, akaenda akampeleka university akasomea kitu kadha, semester moja ilikuwa 1.8 million, akamsomesha hapa. Hesabu yote utaitoa yule kuja kuoa. Msomeshe mtoto kwa sababu ile ni haki yake kwako wewe kama mzazi umsimamia. Yale yeye kuja kukuregeshia ni wewe, hiyo umemfunza ajue thamani yako kama mzazi katika maisha yako. Ama ikiwa utamsomesha tu na asijue thamani yako, ndio pale unapokuja kumsumbua kutoa ya kupeleka chuda huko kwa nyumba wazee. Usimsumbue, usimkere. Lakini ni wewe wakati wamfundisha kama kwamba kwa kuwa watimiza ile haki yako kama mzazi, yeye naye pia atakuja kutimiza haki yake kwako kama mtoto wako. Lakini si kwamba ati nile nipe nikupe, kwamba nakufanyia baadaye uje unifanyie, utakuja kunilipia hivi vitu vyote. La, hakuna kitu kama hicho. Sasa shirki, antaj'al lillahi niddan wa huwa khalaqak. Shirki ni kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali. Katika kupoa ukaamini kuna panadoli, wakati mpozaji nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika kufungukiwa ni Mwenyezi Mungu ndo akufungue wewe, ukaona katika kwenda kwa mganga nikapewa hirizi nikaiweka dukani, hichi ndicho kitakachonifanya mimi nifungukiwe. Katika kuzaa ni Mwenyezi Mungu akupe mtoto, wewe ukaona hapana, mimi lazima nikatafute kufanyiwa falaki. Sasa antaj'ala lillahi niddan, kule kumfanya Mungu ana badali kwenye zile kazi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukatafuta njia nyingine mbadala, hapo umefanya ushirikina. Kwa hiyo antaabuduhu, Sayyidina Yahya wa Bani Israil, kwanza kabisa ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na msimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mwenyezi Mungu amesema wazi, hadithi al-Qudsi, yoyote atakayefanya amali yoyote kisha katika amali ile akanishirikisha na mwingine nisokuwa mimi, mimi humwata na yule alionishirikisha na yeye.
Umeswali wataka kuonekana, Mwenyezi Mungu hujiondoa kuwa tena ule ambaye kwamba wataka kuone. Umetoa sadaka ili watu wakusifu, Mwenyezi Mungu hujitoa kuwa tena wale ambao kwamba watakupigia makofi. Chochote utakachokifanya ambacho kwamba watarajia thawabu, lakini ndani ukaingiza nia nyingine mbadala na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola hujitoa akakuwa tena ile nia nyingine uliyoiekelea, isipokuwa iwe nia safi kwamba nafanya hili wengine waone, wapate moyo wa kufanya hili nifanyalo. Kwa hiyo nalifanya hili natarajia thawabu, lakini at the same time nawatia moyo na wengine wafanye hili. Inakuwa ni nia ambayo kwamba ni bora zaidi katika maisha kuiwekezea. Kwa hiyo jambo la kwanza Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba niwaambie antaabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Kisha akawapigia mfano akawaambia, fa inna mathala man ashraka billahi, mfano wa yule mwenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kamathali rajulin ishtara 'abdan min khalisi malihi bidhahabin au waraqin, mfano wake ni mtu alionunua mtumwa, ima kwa pesa za coins au pesa za noti, akamnunua mtumwa. Alipomnunua mtumwa yule, thumma askanahu dara, akamweka nyumbani. Faqala, yule bwana akamwambia mtumwa wake, i'mal warfa ilayya, fanya kazi yoyote, lakini mwisho wa kuisha nilete mimi mahesabu. Utakachokifanya nilete mimi nijue umefanya kitu gani. Faja'ala al-'abdu ya'malu wa yarfa'u ila ghairi sayyidi, lakini yule mtumwa akawa hufanya mambo badala ya kuwa ampelekee mahesabu au mambo yote ampelekee aliyemnunua, hutoa yale mahesabu yakayapeleka kwa mtu mwingine. Ni mfano tu Sayyidina Yahya awapigia mfano Bani Israili. Fa ayyukum yarda an yakuna abduhu kadhalik, Sayyidina Yahya auliza kuwauliza Bani Israili, nani atakayeridhia awe na mtumwa sampuli hii ambaye kwamba yuamlisha, yuamvisha, mfanyia kila kitu, kisha ampe jambo lifanye hili uniletee mahesabu, yeye hulifanya na mahesabu yakapelekwa kwa mtu mwingine. Sasa ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, nakupa riziki, nakupa afya, nakupa kila kitu utakacho, lakini mwisho wa kwisha wewe asante yako ipeleka kwa mganga, asante yako ipeleka kwa bosi, asante yako ipeleka mahali kwengine, badala ya kuwa mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa afya njema, kwa kukujalia kizazi, kukujalia hivi na vile na kila kitu. Mbona wewe wakati wa kushukuru wamshukuru mwingine, humshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala? Saidina Yahya awapigie mfano, asema mfano wake ni mfano alinunua mtumwa, kisha akawa mtumwa yule hufanya ayafanyayo, lakini habari zake huzipeleka kwa mtu mwingine ambaye kwamba si bwana wake. Wa inna Allaha khalaqakum wa razaqakum, Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi na akawaruzuku. Fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu muabuduni, msimshirikishe na lolote. Kuna mithaq ambayo Mola aliitukua kwa binadamu. Mwenyezi Mungu amemwambia binadamu, nitakupa riziki mimi na wewe ni uniabudu mimi. Usiponifanyia nitakalo mimi unalotaka nitakufanyia riziki mimi nitakupa, hautoishi nda, hautokana nda, nitakupa riziki yako, lakini ujue kwa kuwa hunitekelezei ninalolitaka nitakuadhibu. Sasa sisi binadamu Mwenyezi Mungu atupa riziki zetu kwa namna itakavyokuwa, iwe ni riziki chache au ni nyingi, lakini Mungu hutupa. Na mara nyingine ule asi sana ndo Mungu naye humpa sana. Innama numiddu lahum liyazdadu kufra. Mwenyezi Mungu asema mara nyingine watu wafungulie ile dunia ili wazidishe kule kukufuru, pewa nguvu. Na akawa emphasize na wengine kwamba nyinyi mwafanya swala, mwaswali, mwafunga, mpata nini? Njooni huku kwetu hakuna swala, hakuna chochote, na mambo huku sheshe kila siku. Wa amarakum bis-salah. Saidina Yahya awaambia watu wake kwamba na kisha Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi kusali. Wa idha qumtum ila salati fala taltafitu, mkisoma kuswali msigeuke geuke. Unaona kuna mtu yaswali mara amejikuna hapa, mtu yaswali mara amejifanya hivi, yaswali mara amejika kanzu vizuri, yaswali mara sijui amefanya nini. Yaani yuko busy kwenye swala kiasi akisikia Allahu Akbar yafanya kushtuka, kumbe twarukuu. Hana ule utulivu katika ibada yake ya swala. Lakini tuna umakinifu sisi katika vitu vingine ambavyo kwamba havituingizi chochote duniani wala akhera. Saidina Yahya huyu awahusia watu wake, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuswali, na wakati twaswali tusigeuke geuke. Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaqbalu biwajhihi ala abdihi ma lam yaltafit, kumgeukia mwanadamu kwa dhati yake katika swala yake muda hajageuka geuka. Ili Mwenyezi Mungu akukabili wewe katika ibada yako ya swala ni pale unapokuwa umetulia, waangalia maudhi'u sujud, sehemu yako ya kusujudu, na umetulia, sio mara umejikuna.
Unaona bwana ameingia nyumbani ya swali, amekuja kutukua makaratasi yake, yuko kwenye Suratul Fatiha asoma. Yule bwana ameingia akaona hata nimsubiri bwana yoswali. Basi alianza kuzungumza huku na ishara, mwambia mwanawe. Mtoto akaelewa kwamba chukua karatasi ampe yule bwana, akampa yule bwana kaenda zake. Na mwenyewe aona yoswali, lakini shombe mwanawe kwa ishara, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Swala gani hiyo? Watu wema walikatwa miguu kwenye swala zao. Mmoja katika watu wema, imetoka jina lake, alipata maradhi ya guu, ikawa lazima akatwe guu. Kipindi hicho hakuna sindano za ganzi hizi. Watu wakatafuta namna tutamkataje guu wakati gani, sababu ni maumivu matupu. Aliwaambia nisubirini wakati na swali, munikate hilo guu. Na naamu, wakati wa swala alikatwa guu. Kipindi akimaliza kuswali auliza watu vipi, tayari? Ambaye kitambo, tangu raka ya pili. Ndio uangalie namna watu walivyokuwa wakitulia katika swala zao, mpaka hahisi ampiga salamu auliza vipi, tayari guu lishakatwa? Akijiangalia kweli hivi, tangu rakaa ya pili sisi tushamaliza. Leo ukiumwa na mbu kidogo kwenye swala ushajikuna, fanya hivi ushajikuna. Yaani hata swala pia ndio utakuta kuna watu kwenye swala zao yuko kwenye qiyam hapa, lakini asoma tahiyatu, tahiyatu mubarakatu salawatu tayyibat, na yuko kwenye Fatiha, ashtukia tu imam apiga Allahu akbar, alikuwa ni Fatiha, ndio asome Fatiha haraka haraka. Sasa au mtu kwenye tahiyatu asoma suratul Fatiha, amekaa tahiyatu, lakini alhamdulillah rabbil alamin, asikia salamu ndio juu, alikuwa ni tahiyatu hapa, si Fatiha. Ule utulivu katika swala hatuna. Simu zikiita tumeshika, tumefanya hivi, simu yafanyaje? Yani almuhimu sisi katika swala zetu hatuna utulivu. Saidina Yahya au Banu Israili kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia kuswali na katika swala zetu tusije ukigeuka. Kisha akapiga mfano akasema, fa inna Allaha azza wa jalla asema, wa mathalu dhalika kamathali rajulin ma'ahu sirratu miskin fi isaba kulluhum yajidu riha almisk. Hapa alikuwa yapiga mfano wa saum, akapiga mfano wa kwenye kugeuka ya kwamba Mwenyezi Mungu humuelekea yule ambaye kwamba yuwasali kwa utulivu, ndiyo ambaye kwamba humuelekea kwa utulivu naye pia. Ama yule ambaye kwamba yuwageuka geuka, na Mwenyezi Mungu naye pia huwa hamkabili mtu huyo. Hapa ni swala. Kisha akamsha jambo la tatu akasema, amarakum bisiyam, na Mwenyezi Mungu akamsha nini? Na kufunga. Kisha akapiga mfano akasema, kwenye kufunga kuna ile harufu ambayo kwamba yatoka mbovu ya mwenye kufunga, harufu ile ni nzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kuliko harufu ya miski. Na mimi husema kila wakati, ndugu zangu, hii harufu ya kufunga ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu, si nzuri kati yetu sisi. Usije umefunga saa 9 jioni wataka uje unizungumzishe hapa karibu na pua, kisha unaambia kwamba hii harufu ni nzuri kuliko harufu. Baba, tusinukishane midomo. Mdomo ukikaa muda mrefu watoa harufu mbovu. Hii harufu mbovu kwa kuwa tumekaa sisi tukaata kula kwetu na kunwa kwetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, harufu hii ni nzuri kwa nani? Inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu huko. Sije kwangu anambia basi paka wewe ustadhi pia wafunga pua, harufu si nzuri. Mimi mwenyewe nikitakuzungumzisha nitajiweka kidogo kwa kando ili usinipate ile harufu mzito inayotoka kwenye kinywa changu. Mbona wakati wazungumza na umefunga unikaribie karibu hapa kwa hapa? Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha nyinyi kufunga na akawafanya ile harufu itokayo ya uvundo katika vinywa vyenu kwake ikawa ni mzuri kuliko harufu za miski. Wa amarakum bisadaqa, na Mwenyezi Mungu pia amewaamrisha nyinyi kutoa sadaqa. Wa mathalu dhalik, mfano wa hilo, kamathali rajulin asarahu aladu, mfano huo ni kama mtu aloshikwa mateka na adui. Fashaddu yadaihi ila unuqihi, wakamfunga mikono yake kwenye shingo yake. Lakini waqaddamu liyadribu unuqah, na ikawa takumkata shingo yake. Faqala lahum, yule aloshikwa akasema, hal lakum an afdiya nafsi minkum, je, naweza kujikomboa? Faja'ala yaftadi nafsahu minhum bilqalili walkathiri hatta fakka nafsa, ikawa yuwatoa yuwahonga, si amefungwa yeye, ikawa yuwapa wale waliomfunga, yuwapa kingi, yuwapa kidogo, mpaka mwisho wakamwatilia huru. Huo ndio mfano wa sadaqa, walillahi almathalul a'la, namna inavyomuokoa mwanadamu. Dawu mardhakum bisadaqa, Mtume alisema watibuni wale wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaqa. As-sadaqatu tutfi'u ghadhaba ar-rabbi, Sadaka huzima zile hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana huwa tuwahusia watu mara nyingine, hata mkiwa na mgonjwa hospitali, katika ile bajeti inayopigwa ya bili yake ya hospitali, ekeni na senti na kitu cha kutoa sadaka kwa ajili ya uzima wake. Sikae tu mwana kitu kukimbilia dawa, wakati kitu cha kuuma, hebu toa shilingi 50 umpe asiojiweza. Mwenyezi Mungu aweza kukipoza hata bila panadoli. Dawu mardhakum bisadaqa, wapozeni watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. As-sadaqatu tudfi'u ghadhaba ar-rabb, siku zote sadaka huzima zile hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ile homa na maradhi mara nyingine ni vuketo, lile vuguto la moto wa Jahannam. Sasa kupozwa ni hizi sadaka ambazo kwamba twazipeana, na sisi ni wagumu katika kutoa, gumu sana. Kitaka kuudhiana na mtu na mtaka mkerane, anza tabia ya kumuombaomba kila wakati. Sasa hivi urafiki wenu utaisha. Kila ukimwona mwambie tu nipe shilingi 10 tu, basi pesa nyingi. Au mwambie bwana, ukitoka Abrar kila Ijumaa niletee mtanga, pale nje pana mtanga wa bure niletee. Kitoka pa kutekea kofi moja, hata kukimbia na ndia hatoifuata hiyo ambapo kwamba huko, na ni kitu cha bure. Sasa ndugu zangu, Saidina Yahya awaambie Banu Israila, wa amarakum bisadaqa, na Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi kutoa sadaqa. Kisha wa amarakum bidhikrillahi kathira, na Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi mumtaje Mola sana. Wa mathalu dhalik, na mfano wa hilo, kamathali rajulin talabahu aladuwu sira'an fi ithrihi faata hisnan hasinan faahraza nafsahu fihi wa innal abda ahsana ma yakunu min ash-shaytani idha kana fi dhikri llahi ta'ala. Kinga ndugu zangu ipo katika dhikrullah. Kitaka kinga, na ndio utaona Uislamu umetuwekea mpaka adhkar za asubuhi na jioni. Utaambiwa mwenye kusoma Ayatul Kursi kabla ya kulala, shetani hatomtezea usiku mzima. Kabla watoka asubuhi ukasoma zile muawidhati mtana mzima, shetani hatokutezea. Eka CCTV kamera, eka majibo makubwa yale mabulldog na manini, eka kila ulinzi, tafuta wale KKSG4 guards wale waeke wote, lakini hao si ulinzi. Ulinzi ni dua. Ulinzi ni dua, watu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile dua zetu tunazomuomba, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Lau si hizi dua, Mwenyezi Mungu hana haja na sisi wala hajali. Sasa mtu ajaribu anavyoweza, lakini awe na uradi na dua maalum ambazo kwamba atazizoea katika maisha yake. Usiishi tu hivi. Imam Ghazali asema man laysa lahu wirdun fahuwa qirdun, asoishi na uradi katika maisha yake ni nyani. Muislamu wa kikweli hasa lazima awe ana nyuradi zake za asubuhi na jioni, kwa sababu ndiyo kinga. Zile dua tuombazo ndugu zangu ndiyo kinga ya kikweli, si ile kinga ya kuvaa sijui bullet proof, ile sio kinga. Ukitakikana utapatikana tu, lakini kinga ni ya ile ambayo kwamba yule bwana mcha Mungu alifungwa na ikawa hukumu yake ni kuuliwa. Kuna shimo amewekwa nyoka, nyoka mkali, akahatwa na ndaa kwa muda mrefu. Kisha yule mwanachuoni mcha Mungu akatiwa kwenye ile shimo la nyoka. Watu hukaa baada kama masaa ya kuhesabu kwenda kuangalia kama ashavunjwa vunjwa ashamezwa. Wakifika wamwona nyoka yuko kando, yule bwana yuko kando, hata swali mwenye habari hana, apiga salamu akienuka. Ah, nyoka huyu tumemwacha na ndaa masiku kadhaa, kiasi ambacho tukimsongezea mbuzi tu atamsokota sokota na kumiza. Leo tumemtilia mwanadamu hata hana habari. Yule bwana yuko swali na nyoka yuko kando kule. Dua ndugu zangu, tuishini katika maisha yetu, lakini tusiate kuomba Mungu. Sio kila anayekunasihi katika haya maisha yukupenda. Saidina Adam alifukuzwa peponi kwa sababu ya nasaha ya Ibilisi. Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Nyi bwana hamkukatazwa isipokuwa mkila huu mti mtakuwa malaika au mtaishi milele hamufi. Nasaha ya Ibilisi hii, Adam akala tunda. Sasa sio kila ambaye kwamba umeona yukutekea huko mtaani yukupenda. Kuna wengine watamani utakufa saa ngapi. Dua zako ndizo ambazo kwamba zitakuokoa na vitimbi vya mahasidi ambao kwamba wanakuhusudu.
Wale wenye matatizo na wenyewe wakwambia, ukimjua mtu wako ni hasidi sana, yuko kuhusudu, mgoje amelala, mswalie swala maiti, ushajitibu. Kijua mtu huyu anihusudu, aniendea mbio kunihusudu, basi msubiri amelala, sikuone, kwa sababu ni kesi kubwa hiyo kumswalia mwenzako swala maiti na bado hajafa, lakini ndiyo tiba ya mwenye kuhusudu. Mote amelala vizuri, mswalie raka nne, takbira nne zile, Allahumma fil lahu warhamhu waskinhu fil janna, muwate ende zako, umejitibu na hasadi zake. Au ule wakati wajua huyu wa kuhusudu, wakati yazungumza, mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wakati wa hasadi zake Mungu atakuepusha nazo. Ala kulli hal, Sayyidina Yahya awahusia watu wake vilma hivi vitano, ingawa vina maelezo marefu, lakini kwa uchache wa wakati na imani tumeipata ile theme ya kile ambacho kwamba Sayyidina Yahya aliwahimiza kaumu zake, ambao haya alowahimiza nayo sisi nasi pia tujihimize nayo katika maisha yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله.